Penzi la kibabe la kijana Selemani na mrembo Jessica. Naitwa Jessica Mosei, nina umri wa miaka 25. Ni msichana mrembo na mpole mwenye tabia njema na maadili mema kwa watu wote. Wazazi wangu ni familia maskini sana, hivyo hawakuwa na uwezo wa kuniendeleza kielimu baada ya kumaliza elimu ya sekondari. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, wazazi wangu waliamua kunipeleka katika kituo kidogo cha mafunzo ya kompyuta kinachoitwa Flash kutokana na uchache wa kipato chao. Waliona ni bora wafanye hivyo angalau ili tu nisikae nyumbani bure bila kazi na ujuzi wowote na kusubiri kuolewa. Nilipofika Flash, wazazi wangu wakanikabidhisha vizuri kwa walimu. Siku ya kwanza nikakutana na mwalimu wa chuo, aisee, yule ticha kivuruge, kijana mdogo mdogo mtanashati na mwenye umri kama wangu, anaitwa Selemani. Selemani alikuwa ni mwalimu mkali sana na mgumu, asiyecheka na mtu yoyote, anadharau wala hana huruma kwa mtu yoyote. Siku ya kwanza nafika tu ofisini kwa ajili ya usajili, nikamsalimia Mwalimu Selemani, shikamoo mwalimu. Lakini yeye hakunijibu wala hata kunitazama usoni. Mimi nikamsogelea tena na kumshika mkono na kusisitiza, jamani, samahani mwalimu, nimekusalimia ila hujanijibu. Aisee, Mwalimu Selemani alinisukuma kwa nguvu na kunifokea akisema, wewe msichana mjinga, kwani salamu ni muhimu sana kwenye maisha yako? Hivi si unaona jinsi nilivyotingwa na kazi hapa eh? Tena usirudie tena kunishika mkono. Sitaki kabisa mazoea ya kijinga na mtu yoyote, hasa wanawake. Da, nilinama chini kwa aibu, na ofisini hapo palikuwa pana walimu wengine. Nilijisikia aibu sana. Kaondoka taratibu kuelekea zangu darasani. Siku ya pili tukiwa darasani tukiendelea na mafunzo, ghafla Mwalimu Selemani akauliza swali na kunisimamisha mimi ili nijibu hilo swali. Lakini mimi kwa kuwa nilikuwa ni mgeni, sielewi chochote, bado najifunza funza, sikuweza kujibu kwa ufasaha hilo swali. Akauliza tena, niambie Jessica, ni nini kazi ya mfumo wa uendeshaji kompyuta? Mimi nikanyanyuka kwa aibu, macho yangu yakiwa yamekwepesha usoni mwake. Nikajaribu kujibu, lakini nikakosea tena. Nikasema huku na kigugumizi, mfumo wa uendeshaji ni programu ambayo inasaidia. Halo, Selemani alinikatiza kwa ukali huku akigonga dawati kwa nguvu. Unasema nini wewe? Mbona unaharibu muda wa watu wengine? Ikiwa hujui kitu bora unyamaze, bora useme sielewi, kuliko unatupotezea muda tu hapo. Darasa zima lilicheka. Mimi nilihisi machozi yakijikusanya machoni. Nilikaa chini kimya, nikiwa nimefadhaika huku nalia. Siku hiyo imalizika vibaya na nilijiuliza kama ningeweza kumaliza mafunzo hayo chini ya mwalimu huyo mkali na mwenye dharau. Nilitaka kukata tamaa, lakini kila nikikumbuka hali ya umaskini ya wazazi wangu, nilijipa moyo na kuendelea kuvumilia na masomo hivyo hivyo. Wiki zilivyopita, siku zikaenda, niliamua kukaa kimya bila kuongea na mtu yoyote. Nilianza kutumia muda wangu wa ziada kujifunza kwa bidii kila siku. Nilikaa na kitabu cha kompyuta nikijifunza mwenyewe na kuuliza maswali kwa wanafunzi wenzangu wengine wenye roho nzuri. Siku moja nikawa nikitoka darasani, Mwalimu Selemani akaniona. Tena akaniona nikiwa nimebeba kitabu kizito cha kompyuta. Akaniita kwa sauti ya kuamrisha na kuforce, "We Jessica, njoo hapa." Niliposogea alinitazama, tena akatazama kitabu nilichobeba na akauliza swali kwa mshangao, "Kwa nini unasoma peke yako na vitabu vyote hivyo?" Mimi nikamjibu, tena nilimjibu kwa upole, nikamjibu ndio. Nilimjibu kwa upole na kwa mkato, ndio basi. Nilimjibu tena. Nilipoona amekaa kimya, nikamjibu tena, ndio, nasoma peke yangu kwa sababu nataka kuelewa vizuri mafunzo haya, kwa sababu ni fedheha kuchekwa na wanafunzi wengine na kudharauliwa, kuonekana sijui kujibu swali darasani. Kwa mara ya kwanza niliuona uso wa Selemani ukilegea kidogo. Hakusema chochote zaidi, lakini usiku huo alinitumia ujumbe wa barua pepe. Endelea kujifunza, jitahidi. Leo umeonyesha dhamira nzuri. Kuanzia siku hiyo, Selemani alianza taratibu kubadilika, ingawa bado alikuwa mkali, alionekana kunipa muda wa ziada ya kujifunza. Muda mwingine ananiita ofisini, ananielekeza mambo mbalimbali. Akawa ananielekeza jinsi ya kustahimili, uvumilivu, masomo magumu. Nikawa namsikiliza tu, ingawa mara nyingi alikwepa kunitazama machoni. Siku moja nilijikakamua, nikaamua nimuulize kwa ujasiri. Nikamwambia, Mwalimu Selemani, kwa nini wewe ni mkali sana? Kuna jambo linaumiza moyo wako ndio maana unakuwa hivi? Hujawahi cheka. Kwa nini wewe uko tofauti na wengine? Selemani alinitazama kwa mshangao. Baada ya kimya cha muda mrefu, akanijibu kwa sauti ya chini, Jessica, si kila mtu ana furaha kwenye maisha yake. Maisha yanaweza kuwa magumu. Lakini siwezi kuzungumzia zaidi. Tuachane na wewe, tuendelee na mambo mengine. Maneno yake yalinigusa na niliamua kumsaidia. Nilimsaidia bila hata yeye kujua. Nilikuwa kila siku nikienda nyumbani kwao kwa wazazi wake na kuona hali inaendaje na kuona yeye, kumtaka kumjua zaidi kuwa yeye ni mtu wa aina gani na kwa nini yuko vile. Nilimwonea huruma sana, kwa nini anakuwa mgumu vile. Kadri muda ulivyopita, Selemani alianza kufungua moyo wake taratibu. Tulianza kuwa na mazungumzo ya kawaida baada ya darasa. Vile nilivyokuwa nikienda kumtembelea kila mara nyumbani kwa wazazi wake, niligundua kwamba alikuwa na mzigo mkubwa wa maisha, akiwa ndiye aliyekuwa anawasaidia wazazi wake na ndugu zake wadogo. Hii ilimfanya kuwa mkali na mwepesi wa hasira. Siku moja nilimwambia kwa ujasiri, Selemani, unajua unavyokuwa mkali unawafanya wengine wahisi hawafai, lakini naamini ndani yako kuna moyo mzuri. Umeonyesha hilo kupitia msaada wako kwangu, umenisaidia, umenifundisha mambo mengi. Sasa tunaongea vizuri, nimekujua kuwa ndani yako kuna uzuri. Selemani alitabasamu kwa mara nyingine, tabasamu dhaifu lakini la kweli. Akasema, asante Jessica, wewe ni msichana wa kipekee. Nimejifunza kuwa si kila mtu anayestahili hasira yangu. Wewe hustahili hasira yangu hata kidogo. Nisamehe kwa nyakati za nyuma tulizopitia.
Wakati mafunzo yakikaribia kumalizika, Selemani alijikuta akivutwa zaidi kwangu. Alikuwa akitafuta sababu ya kuzungumza nami kila mara, na mimi pia nilianza kuhisi moyo wangu ukidunda kila tunapokuwa karibu. Mwishowe, siku ya sherehe ya kuhitimu mafunzo, Selemani alinivuta pembeni na kuniambia, "Jessica, nilianza kufundisha nikidhani kila mtu ni sawa, lakini wewe umebadilisha mtazamo wangu. Umenifanya nione thamani ya kuwa mvumilivu na kufungua moyo wangu kwa watu. Sina uhakika kama unahisi hivyo, lakini," akaongeza kwa kigugumizi, "lakini nakupenda." Aisee, moyo wangu ulikuwa mzito kwa mshangao na furaha. Nilimtazama machoni nikatabasamu na kusema, "Nimekuwa nikiogopa kusema, lakini kweli ni kwamba nimeanza kukuona kwa njia tofauti. Nakupenda pia." Selemani na Jessica walifanya kazi ya kujenga maisha yao pamoja. Selemani alibadilika kuwa mwalimu mwenye huruma, huku Jessica akiendelea na juhudi zake za kujifunza na kujiendeleza. Walifungua kituo chao cha mafunzo ya kompyuta kwa ajili ya kusaidia vijana maskini na wenye ndoto kama Jessica. Hadithi yao ikawa ushuhuda wa jinsi upendo, uvumilivu na bidii vinavyoweza kubadilisha maisha ya watu wawili na kuleta furaha isiyotarajiwa.